Habari zenu ndugu zangu wapenzi wangu wote ambao mnatufuatilia chaneli zetu zote na peji za Hajaaz Nutrition Solution. Siku ya leo pia napenda kuwakaribisha kwa elimu nyingine mpya sana ambayo itakwenda kuwasaidia wewe dada, mama, kaka kwa matatizo ambayo ya nini ya asasi, madonda ya tumbo. Elewana? Matatizo haya yamekuwa sasa hivi likijitokeza sana sana sana, hasa kwa watu wazima, pia hata kwa watu wenye umri mdogo. Tatizo hili linatibika, sababu zake ni nyingi sana. Elimu yake tutaitoa katika magrupu yetu yote ya WhatsApp pamoja na nini na peji zetu za Facebook, Instagram, ila na wapi na WhatsApp. Ila leo kupitia YouTube tutatoa jinsi gani unaweza ukalikabili tatizo la madonda ya tumbo. Sawa? Okay. Sasa kwanza tu madonda ya tumbo, unakuta mtu anapata tatizo la madonda ya tumbo ila hajui. Sasa hapa nitaelezea tu kidogo sababu za madonda ya tumbo, nitaelezea dalili zake na madhara. Alafu pia tutatoa suluhisho la madonda ya tumbo. Sawa? Sababu za madonda ya tumbo haya zipo nyingi sana. Kwa mfano kuna kansa ya tumbo, mtu umepima umegundua una kansa ya tumbo, hii nayo ni sababu ya nini? Ya kupelekea madonda ya tumbo. Kutokula mlo kwa mpangilio, unakuta hauna muda maalum wa kula, wewe utakula muda wote unaotaka, unachelewa kula. Hii nayo ni tatizo la madonda ya tumbo. Uvutaji wa sigara, wale wanaovuta sigara kali na miadarati, hii inapelekea matatizo ya nini? Ya vidonda vya tumbo. Pia unywaji wa pombe au vileo vikali, hii ni sababu kubwa sana. Pia sababu nyingine ni msongo wa mawazo na unapelekea tatizo hili. Pia kula vyakula ambavyo vinazalisha asidi kwa wingi, hasa vyakula ambavyo vimekobolewa vinapelekea kutengeneza asidi sana tumboni. Umeelewa? Pia kutumia dawa kali za kupunguza maumivu, hizi nazo zinapelekea kupelekea madonda ya tumbo. Sababu ni nyingi nyingi nyingi, ila ukija katika magrupu yetu ya WhatsApp au chaneli zetu utapata elimu iko pale. Baadhi ya dalili za uvimbe na dalili za madonda ya tumbo ni kama zifuatazo. Kupata maumivu ya tumbo yanakuwa kama moto vile, kuunguza maeneo kabla na baada ya kula. Kwa unakuwa unapata hayo maumivu sana, ni kama kuna moto unawaka tumboni. Kupata na kiungulia karibu na chembe moyo. Hii nayo ni dalili ya nini? Ya madonda ya tumbo. Unakuwa unapata kiungulia chini ya kifua, yani chini ya kifua, mbavu zinapoishia pale juu ya tumbo unapata kiungulia. Tumbo kujaa gesi au kuvimba, ule ujala akili linavimba, kichefuchefu. Umeelewa? Kichefuchefu nayo inakuwa ni sababu kubwa, ina ni dalili ya nini? Dalili ya madonda ya tumbo. Kwa wale wanaopata kichefuchefu nakuta usiku anatema mate mengi sana pasipo kujua sababu ni nini, na pia inakuwa inaambatana na dalili ambazo nimetaja mwanzoni. Hii nayo ni dalili kubwa. Kupata haja kubwa ya rangi ya kahawia au nyeusi, umeelewa? Hiyo nayo ni sababu. Alafu pia inakuwa ina harufu mbaya, umeelewa? Ehe, hiyo inakuwa ni sababu kubwa. Au kupoteza hamu ya kula nayo, kushindwa kupumua vizuri. Hizi ni dalili za madonda ya tumbo. Madhara ya madonda ya tumbo ni kama yafuatayo: kuna kansa ya tumbo, kuna kutoboka kwa kuta za tumbo, umeelewa, kuvuja kwa damu kuta za tumbo, kutapika kwa damu, hizo nazo ni dalili kubwa. Upungufu wa damu, kujisaidia kinyesi cheusi kama cha mbuzi, pia cha maumivu makali. Umeona, kuvurugika kwa nini? Mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo sasa hizo nimekutajia sababu, dalili na madhara yake. Umeelewa? Ukipata yote haya jua wewe kwamba una dalili za nini?
Za madonda ya tumbo. Kwa hiyo unachotakiwa ni kupata tiba. Umeelewa? Na madonda ya tumbo huwa hayaponi vizuri kwa antibiotiki, labda kama ingekuwa katika hatua za mwanzo, lakini imeshafika hatua ya utumbo kuanza kuvuja damu au unatoa mabonge mabonge ya damu, unatapika gas, hiyo inakuwa ni tatizo kubwa. Sasa mimi leo nakuja kuwapa tiba ambayo itawasaidia kutatua hili tatizo kwa haraka sana. Umeelewa? Wewe dada, wewe mama, wewe baba, wewe kaka ambao unatatizo madonda ya tumbo, mwanzo ukajitengenezea nyumba. Vitu ambavyo nakwenda kuvitumia ambavyo vitakwenda kusaidia ni mimea tu, mimea ambayo ipo nyumbani kwako au ikikosekana nenda katafute sokoni. Utaenda kutafuta mmea mmoja unaitwa msonobari. Msonobari na imani unaufahamu. Pia tafuta mti wa mkuyu, itafuta yale magamba yake pamoja na msonobari yale ile nini magamba yake pamoja na yale matunda yake. Pia kuna kifuu cha nazi, tafuta kifuu cha nazi lile na ni gamba gumu la nazi lenyewe. Pia tafuta mmea unaitwa mkaritusi. Mkaritusi unapatikana sana Bukoba na maeneo ya baridi kama Arusha na Moshi. Shinyanga pia inapatikana kwa uchache kidogo. Mkaratusi utafute, pia tafuta na magome ya mwembe. Tumeelewana? Tafuta hivyo vitu. Maana hivi vitu sio vinatibu tu madonda ya tumbo peke yake, lakini itatibu matatizo ya macho na kutoa tatizo la sumu mwilini. Kama pia umejaa sumu sana mwilini, umetumia madawa mengi yamejaa mwilini, kwa hiyo itakusaidia wewe kuondokana na hii. Kwa hiyo mimea niliyoisema ndo kama hiyo, msonobari, mkuyu, kifuu cha nazi pamoja na nini, mkaritusi pamoja na mwembe. Tafuta yale magome yake pamoja na, lakini msonobari inabidi utafute na ule yale matunda yake, lakini hii nyingine hii ni magamba tu. Baada ya hapo, ukishatafuta visage vikatekate vizuri, saga ni saga kabisa, saga. Au kwanza unaweza ukavikausha, ukavinika katika jua vikakauka vizuri. Baada hapo ukasaga, umeelewa? Ukivisaga unatoa ule unga wake. Baada ya hapo, huo unga wake una uwezo ukauchoma au ukauunguza ukaungua kabisa ule unga wake, au ukachukua vile vyote vile ambao kuna njia ya kwanza unaweza ukafanyeje, ukavianika alafu ndo ukavichoma, au ukaviunguza ili viungue upate ule unga wake mweusi, au ukavichukua hivyo hivyo magome yake pamoja na ile msonobari matunda yake ukaviunguza kwa pamoja ukapata nini, ule unga wake mweusi. Umeelewa? Baada ya hapo utwange vizuri, utwange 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 upate ule unga wake vizuri. Baada ya hapo utaanza kutumia. Jinsi ya kutumia, unatumia kwenye maji ya vuguvugu. Unachota ule unga wake ulioupata wa hiyo mimea yote, unakuwa unatumia asubuhi nusu kijiko, mchana nusu kijiko na usiku nusu kijiko kwenye maji ya vuguvugu. Yaani unatafuta kile kijiko kidogo cha chai, unatafuta na kile kijiko kidogo cha chai ambacho unatumia kunyeshea watoto uji au nini au chai, unaita teaspoon. Chota nusu kijiko, weka kwenye maji ya vuguvugu, fanya asubuhi, mchana, jioni. Kunywa hayo maji. Ni vizuri ule kabla ya kula asubuhi, itakuwa ni vizuri, ila mchana huo umekula ujala sawa, usiku umekula ujala sawa, ila asubuhi ni muhimu kutumia kabla ya kula, alafu nakaa saa 1 ndipo unakula. Umeelewa? Ila pa mchana utatumia wewe unavyojua. Tumia hata ndani ya mwezi mzima, utakuja kutupa matokeo. Kama tatizo litakuwa bado linaendelea, litakuwa bado lipo sugu, basi hebu njoo tukupe suluhisho ambalo litaweza kumaliza tatizo lako moja kwa moja. Ila kwa hii ni hatua ya kwanza, huduma ya kwanza ambayo ukaifanya wewe nyumbani kwako na ukapona kabisa, kama tatizo litakuwa lijawa sugu. Ila kama limekuwa sugu, basi tuna tiba nzuri sana ambazo zitakusaidia wewe ukapona moja kwa moja na ukaweza kuwa katika hali yako ya kawaida. Sisi tunapatikana Mwanza, wilaya Misungwi, ila huduma zetu zinafika popote pale ulipo, uwe mikoani, uwe nje ya nchi, huduma zetu zinafika kwa uaminifu mkubwa. Kama una swali, kama hujaelewa topiki yetu au una kitu chochote cha kuuliza, basi tupigie kwa 0717 78 27 27 au 0623655706. Narudia 0717 78 27 27.
au 0623655706. Tutakusaidia kuweza kutatua tatizo lako la madonda ya tumbo, kesi yako itakwisha. Tuna shuhuda nyingi. Kama we ni mpenzi na mfuatiliaji wa magrupu yetu ya WhatsApp pamoja na peji zetu za Instagram na Facebook, tumesaidia watu wengi masuala ya uzazi na matatizo ya afya kwa ujumla. Kwa hiyo nakusihi tumia elimu hii pia, fundisha na wengine nao waweze kutatua changamoto yao.